Kwenye mchakato sasa tuanze kuchambua jimbo moja baada ya jingine, huku mkikumbuka kuacha watu wa enjoy machaguo yao mabaya. Yaani hiko ndo walichokipenda wao. Tuanze na Morogoro Kusini Mashariki. Babu Tale amerudi tena. Kamati kuu ilirudisha majina 7. Katika hayo 7 wajumbe wakamwona Taletale wanamtaka tena. Refer to the first statement, wache watu wa enjoy machaguo yao. Wewe wa nje unaweza ukawa uelewi kwa nini, kwa sababu wewe ukimwangalia Taletale yani uelewi. Taletale anawezaje kuwa mbunge tena na tena? Wajumbe wanajua anawapa nini, na watu wa Morogoro Kusini Mashariki wanajua kwa nini wanamtaka yule mtu tena. Pangani kwa Juma Aweso. Hawa nao wamejua kuvunja rekodi. Hivi wenyewe mmesikia? Juma Aweso amepita kwa 100%, yani kura za wajumbe wote wa Pangani haijaribika hata moja, zote amepigiwa yeye, alafu wagombea wengine wote wamepata 0. Muheza nao akasema wanamtaka Mwana FA wao tena, amepita kwa 91%. Jimbo lingine ni Arusha mjini, tulikuwa tunangojea sana. Arusha mjini nako kweli. Kwanza kuanzia kamati kuu ikamtosa Mrisho Gambo, lakini na yeye Gambo, hivi mlilionaga lile daraja Mrisho Gambo alolizindua lile daraja? Unajua ifike point wanasiasa waelewe kuwa wajumbe wa zamani si wajumbe wa sasa hivi. Wajumbe wa sasa hivi ni kama sisi hapa yani. Okay. Tuje kwenye Bunda. Bunda nako watu walikuwa wana ndoto zao na wote walikuwa maarufu. Kwa hiyo yani ile umaarufu ile ilikuwa inawapa watu matumaini, lakini we. Esther Bulaya ambaye ametokea Chadema kapigwa chini. Kuisifia kote kule CCM wajumbe. Alafu kukawa na Kambarage Wasira, mtoto wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Wajumbe hawaogopi. Wajumbe hawana maelekezo, hawana vimemo. Wamempiga chini mtoto wa makamu mwenyekiti. Yaani akitoka Samia Suluhu Hassan ndani ya Chama cha Mapinduzi anafuatia Wasira, watu wamepiga chini mtoto wake. And mind you, Wasira amekuwa mbunge jimbo la Bunda kwa muda mrefu sana. Amepita nani? Robert Maboto, bilionea huko anayewakopesha wakopesha. Ndo hapo unaposemaga to each their own, hamwezi kujua watu wanaona nini kutoka kwa mbunge wao. Haya, na sasa ni muda wa mimi kutoa dukuduku langu. Sijapenda, sijui kuhusu nyinyi wanazengo wenzangu, watazamaji wenzangu, ila mimi sijapenda, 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 na natamani Chama cha Mapinduzi kitafute namna ya kudili na watu wa aina hii. Kwa nini watu walikuwa wanatutilia drama kwenye huu mchakato? Watu walikuwa wanalia. Yaani kwamba wewe huna cha kuongea, unakuja kuwalilia wajumbe. Kwa nini mnadhalilisha chama hivyo? Alafu kuna watu wanapigia magoti wajumbe. Why? Ni watu wanakutazama kama kiongozi, uwaelezee utakavyoenda kutatua matatizo yao, wewe unaenda na gea kutia huruma. Seriously, kwenye hii zama mbona mnawadharau sana wananchi? Alafu kukawa na wale wengine wanapenda zile ajenda za oh, mimi mtoto wa maskini mwenzenu. Nani kawaambia umaskini ni fantasy? Tunataka viongozi wa kutusaidia kututoa kwenye umaskini. Alafu wewe unakuja kugombea nafasi ya ubunge, unatuletea hoja ya kufantasize umasikini. Umaskini ni adui wa hili taifa. Alafu wewe unatuomba ridhaa sisi ukiwa unajisifia umasikini. Mimi yatima, mamangu ameshatangulia, kwa hiyo nyinyi saizi ndo mama zangu. Kwenye zama ambazo Gen Z tuko live, tunafuatilia siasa za hii nchi. Wewe unataka kupambania, unataka kuomba kura za watu, alafu unafikiri ni jambo ambalo utalipata kwa bahati au huruma? Ni mkakati. Wasanii wote jifunzeni kwa yule msanii anaitwa Halima Yahaya Davina. Mimi yani kutoka 2015 mimi namuona Davina anasuka mkeka wake, na nikasema huyu dada huyu anataka ubunge huyu na atakuja kuupata. Davina ni celebrity wa Bongo Movie. Umeona ambavyo kwanza akapotea kwanza social media. Umuoni kwenye matukio yote ya ajabu ajabu. Umuoni akifanya interview anaongelea ex wake, sijui alikuwa nini, ex wake sijui alifanya nini. Hiyo ndo mikakati. Afu akapotea. Akaenda kujificha wapi? Iringa alipokuwa anautaka huo ubunge. Kila kikao anashiriki alafu anapost, anashiriki alafu anapost.
Kutoka 2015. Kwa nini mwaka huu asipite? Na kapita. Na nikamwambia uchaguzi ni huruma. I always tell here people, kuna post yangu hapa nishaiwekea title, demokrasia sio lele mama. Demokrasia inapambaniwa, yani democracy was just a scam. Yani ile neno ni kama scam, ila bado yani ni kombe unapambania. Unahitaji mikakati.
Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu. Mamlaka hayo tunayo.
Ni wazi kwamba CCM hawawezi tena kushindana na sisi. Nani anabisha hilo? Hakuna. Walimkamata mwenyekiti wetu, walitumia baadhi ya watu tuliokuwa nao kujaribu kupasua uongozi wetu, kwa sababu wao hawawezi tena kushindana na sisi. Sasa hiyo ni hatua ya mwisho kabisa ya watu walioshinda.
Na kwa maneno ya kuwatayarisha Watanzania kwamba sasa safari imeanza. Ndugu zangu, mbio za kuelekea Oktoba sasa zimeanza rasmi. Kama ni mpira, filimbi imepulizwa, mchezo unakwenda kuanza. Ikifika 28, tarehe 28 mwezi huu ndio tunafungua rasmi kampeni zetu, na ikifika 28 mwezi wa 10 tunamaliza rasmi kampeni zetu na tunakwenda kuwasikiliza wananchi wanatuambiaje. Oktoba, Oktoba.
Samia, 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 tuachie nchi yetu. Samia jamani, kubaka demokrasi, kulazimisha urais sio big deal, sio big deal kabisa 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 kabisa. Hufai kuwa rais, nimeshasema hata wa mjusi wewe Samia Suluhu Hassan. Hufai kuwa rais hata wa mjusi kumara mamako wewe, mbwa takataka kabisa. Naongea na wewe Samia. Umechafua wananchi wengi, ukutaki hatukutaki. Ipo kukaa unatulazimisha kutakutokea puani, nakwambia. Umechukua fomu ya urais kulazimisha. Mpinzani wako ni nani katika urais? Mbowe nani? Lissu umemweka ndani. Umemweka ndani kama ni yako. Kama nani yako? Uache, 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 uache. Nasema tena Samia Suluhu Hassan, kumara bibi yako, achana na mambo ya urais, hatukutaki. Hufai kuongoza hata mjusi wewe Samia Suluhu Hassan. Sasa kama hufai kuongoza hata mjusi, unatuongozaje sisi raia wa Tanzania ambao hatukutaki 99.9? Raia wa Tanzania milioni 60 hatukutaki. Wanaokutaka nao kina Kikwete, mabwana zako, au akina Gwajima. Gwajima ni mwanamke jamani, sio Gwajima yule Gwajima wetu aliyefungua kanisa, hapana. Kuna Gwajima lile lisagaje ambalo linamsaga Samia.
Kufuatia kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na mbunge wa Kongwa aliyekuwa anamaliza muda wake, lakini pia mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa anatetea nafasi yake ya ubunge, kwa sababu ndiye aliyekuwa ameongoza kwenye kura za maoni kwenye mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Kongwa. Sasa nini kinaenda kutokea ndani ya jimbo la Kongwa, especially baada ya huu mchakato? Ni kwamba Isaya Mbulumi ambaye alikuwa anamfuatia yeye kwa wingi wa kura akipata kura za 2602 ndiye ambaye anaenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Kongwa. Sasa najua umeona huko mtandaoni makazi ya Job Ndugai yalivyokuwa, na kumekuwa na concerns mbalimbali, watu wakiweka like hivi miaka yote aliyokuwa spika, aliyokuwa mbunge, kwa nini nyumbani kwao kupo vile? Maswali hayo hayatokusaidia kitu. Nataka wewe kama kiongozi ajaye, mwanasiasa chipukizi, mzazi unaelea mtoto ambaye hujui hatima yake, pengine anaweza akataka kuwa kiongozi au pengine umeshatambua mtoto wako anaweza kuwa kiongozi, ujiulize swali hili hapa litakaloleta maana. Mtu aliyetokea mazingira yale aliwezaje kufanikiwa mpaka kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Yes, Ukiachana na hiyo nyumba ambayo unaiona mtandaoni, naomba nikuongezee kwamba Job Ndugai amezaliwa Kongwa na amekulia Kongwa, na elimu yake ya msingi aliipata kwenye shule ya msingi Matare. Alipomaliza shule ya sekondari akasomea Kibaha. Nataka kujifunza jambo kwanza kwenye hizi hatua mbili. Kutoka Kongwa mpaka Kibaha, ametumia nafasi ya elimu ya msingi vizuri, ikamfanya aweze kubadilisha mazingira. Tunaendelea. Form 5 na Form 6, Job Ndugai ikamfanya afike Moshi. Na huko Moshi pia akafanikiwa kujiunga na chuo cha masuala ya utalii ambacho alisomea ngazi ya diploma. Maisha yake yalikuwa magumu kiasi kwamba alishawahi kunukuliwa akisema muda wa likizo muda mwingine alikuwa anakosa nauli ya kurudi nyumbani kwao Dodoma. Kwa hiyo alikuwa anajificha kwanza bwenini ili watu wote wasafiri waondoke, ndo yeye abaki, kuepusha yale maswali ya kwa nini wewe hauendi nyumbani, kwa nini hauendi nyumbani. Sijui unanielewa vizuri. Lakini alipomaliza hiyo diploma, jinsi ambavyo akaweza pia kuitumia fursa ya elimu aliyoipata hapo diploma Moshi, Job Ndugai sasa akaenda kusoma Norway masuala ya kilimo, ambako akayamaliza mwaka 1996 na mwaka 2000 ndipo anaporudi Kongwa anakuja kugombea ubunge. Unakumbuka kwenye zile formula nilizokuambia kwamba Watanzania hawapendi mtu aliyekurupuka out of nowhere. Job Ndugai alipata huu ubunge kwa sababu ni mtu ambaye amekulia Kongwa, watu wanamuona, anakuwa, watu wanamuona huyu kijana anapambana, anatoka kwenye mazingira magumu, anapanda slowly but surely. Sasa anapoingia bungeni mwaka 2005, yani ameingia bungeni, ikamchukua miaka 5 tu kusoma ramani ya lile bunge, nikanyage wapi, nani awe rafiki yangu, nini nifanye, nini nisifanye. Job Ndugai anaingia kwenye kamati ya bunge ya ardhi na maliasili. Unaona huyu mtu anavyojua kutumia fursa. Mwaka 2010 Job Ndugai anaanza kuwa naibu spika chini ya Anna Makinda. And then inakuja 2015 ndio ile ambayo wewe unaiona, Job Ndugai anapata nafasi ya kuwa spika wa bunge sasa mazima. Na mwaka 2020 anapita tena kwa kura nyingi za kishindo. Sasa angalia safari ya huyu mtu ambaye pia amewahi kunukuliwa kwamba kwao kulikuwa na hali ngumu kiasi kwamba amewahi kulalia ngozi ya ng'ombe na ameweza kuwa spika. Leo hii tuna wazazi ambao watoto wenu wanasoma kwenye shule za kata. Job Ndugai shule aliyokuwa anaisoma yeye aliwahi kunukuliwa pia akizungumzia, alikuwa anatembea kilomita 8. Kwa hiyo akitembea kilomita 8 kwenda na kurudi, maana yake ni kilomita 16 kwa siku. Je, mtu anayeenda shule siku 5 anakuwa ametembea mbali ya kiasi gani? Wewe mtoto wako anasoma shule ya kata. Yaani sehemu hiyo hiyo unayoishi wewe ndo mtoto wako anayosoma. And yet mtoto wako anafika shule saa 2, wewe unamwangalia, alafu mtoto wako akija kufeli unataka baadaye na wewe unasema mifumo ya elimu Tanzania sio bora, elimu ya Tanzania sio bora. Hakuna msanii anayenichukiza kama Nay wa Mitego. And don't get me wrong, sio kwamba sipendi nyimbo za Nay wa Mitego tu kwa sababu anakikosoa Chama cha Mapinduzi au kwa sababu anaikosoa serikali. Amechagua kuimba hivyo vitu. I don't mind. Kinachonikwaza ni pale anapokuwa anaanza kuwapotosha watoto wa Kitanzania kuwa hii elimu ya Kitanzania haiwezi kuwafanya wao wafaulu. Ana wimbo wake siukumbuki jina. Yani I hated it the moment nilisikia hiyo part kwamba mnatoa elimu bure alafu elimu sijui haina ubora. Jamani, tukumbuke kuwa hawa watu ambao wameiongoza hii nchi, ambao inafika point tunalalamika, oh, mtoto fulani yuko hapa, mtoto fulani yuko hapa. Hao watu wamesoma kwenye hii nchi, tena kipindi ambacho shule ni chache, walimu ni wachache. Yaani tukizungumzia mazingira ya elimu, mazingira ya elimu yalikuwa mabaya zaidi kipindi hicho. Si unanielewa? Angalia biography ya Job Ndugai. Mtu alikuwa anatembea kilomita 8 ili aweze kwenda shule, alafu akaja akafaulu. Wewe mtoto wako anasoma shule ya kata, shule iko ndani ya eneo hilo hilo, unamsikilizisha nyimbo za kina Nay wa Mitego. Kwa hiyo mtoto wako kichwani mwako anaelewa kwamba kumbe babangu na mamangu wanajua elimu ya Tanzania sio bora, kwa hiyo hata nikifeli sitopata lawama. Lawama inaenda kwa serikali na Chama cha Mapinduzi kwamba elimu si bora. Huyo Jakaya Kikwete amesoma wapi? Samia Suluhu Hassan amesoma wapi? Huyo Dr. Mwinyi amesoma wapi? Discuss the real issue. Mtu aliyetokea kwenye hayo mazingira ameweza kuwa spika. Wewe ambaye Una access ya elimu, tena imekuwa elimu bure. Kwa nini mtoto wako anaenda saa 2 shule? Unataka serikali pia ije mchape viboko? Tuna wazazi ambao unaona mtoto wako wa kike ana mahusiano na mtu mzima na unayajua. Yaani wewe unajua kabisa mwanangu mimi analalaga kwa Shabani, alafu asubuhi anaamkia shule. Alafu bado na wewe lawama za mtoto wako kufeli unataka kuziweka kwa serikali. Wewe kama mzazi, what role are you playing? Na je, wewe kama kijana, wewe mwanafunzi, yes, hii clip mwasikilizishe hadi watoto zenu. Wewe unaonyesha userious gani wa kutaka kufika huko unapotaka kufika? Mimi sifichi, kwenye shule ambayo mimi nilisoma sekondari, nilifaulu mtoto wa kike peke yangu. Alafu kulikuwa na mikwara mingi sana, hii story nitawapaga siku nyingine. Lakini nakumbuka mpaka leo, na ndio vitu ambavyo nimesema I will tell this to my children. Mama yangu aliniweka chini ule mwaka nilioingia form 4, akaniambia Baikola, kaa hapa. Nataka uniambie kitu gani unachokihitaji ili wewe kwenye mtihani wako wa mwisho wa mwaka huu wa kidato cha 4 uniletee matokeo mazuri humu ndani. Unataka nikuongezee hela ya shule, niambie. Kuna tuition umesikia wenzako wanaisoma wanapasi vizuri, niambie. Yani we had a deal mimi na mama yangu ya kumletea matokeo mazuri na niliyaleta. Wewe na mtoto wako mnazungumza nini?
Sasa kwenye CCM shida yetu kubwa sisi ni kile tunachokikataa kwenye katiba, unafiki. Mnaujua ukweli na mtaki kuchukua hatua. Hii moja, mtapata laana, mtalaanika. Mbili, hata mbinguni labda Mungu awahurumie sana, hamtafika. Na tatu, ukilaanika, laana inaanzia hapa hapa duniani. Yes. Sasa msiwe mkashupaza shingo kwa sababu mna kitu mnapata, mshahara na posho. Tule hizi mishahara na posho tulizopewa kwa haki, tukiwatendea haki Watanzania. Nataka viongozi kama wakiendelea kukaa kimya, wiki ijayo mimi nitawaambia Watanzania hili ni wala mimi nimesha tune, sirudi nyuma isipokuwa mambo mawili yafanyike. Moja, mchakato wa chama upya, Mama Samia ausimamie. Mbili, kabla hajausimamia abomoe chama, atuwekee vizuri. Kule kwenye chama kuna wanamtandao wanaitika kwake na wanaitika kwingine, wanaitika kwake na wanaitika kwingine, na sijui kwa nini haoni Mama Samia. Hata watu wa idara wanajua hawa wanakuzingira tu hivyo, wanakuzingira tu hivyo. Kuna mtu mmoja hajanipa ruhusa ya kuongea mambo haya, lakini anakupenda kweli. Nimeongea naye, analalamika, anakupenda, anasema unahujumiwa, unahujumiwa, unahujumiwa. Yule bwana mpaka anataka kulia, anahujumiwa mama, anahujumiwa. Mimi ndio nilikuwa namwambia bwana, kama anahujumiwa si mbona achukue hatua, labda yeye mwenyewe anahusika. Mimi ndio nilikuwa nasema hivyo. Yeye anasema hapana, mama ni mzuri, anahujumiwa. Mimi nasema hapana, haiwezekani anahujumiwa. Mwaka wa kwanza anahujumiwa, wa pili anahujumiwa, wa tatu anahujumiwa, wa nne anahujumiwa, mbona hatua hachukui? Na wanaomhujumu wengine wako naye humo humo ndani, kila mtu anajua. Akaenda kumwona makamu wa mwenyekiti mzee Wasira, akamsimulia, akamwambia naomba unipe miadi nikamuone mwenyekiti nimwambie habari hizi. Mzee Wasira akamgomea. Mtanisamehe sana mzee Wasira kusema hivi. Akamwambia basi naomba unifikishie huo ujumbe. Hilo nalo akamgomea. Sasa kama mimi ni mtu mbaya kwa CCM nimeyasema haya, mwenyekiti nenda kafanye kwenye taaluma tuna kitu kinaitwa triangulation. Ehe, kwenye utafiti, mimi pia ni mtafiti kwa taaluma, kuna kitu tunaita triangulation, na wewe una vyombo vyote, fanya triangulation kama hichi ninachokuambia ni uongo. Niishie hapo. Nawashukuru wote mliofuatia.
Mzee, kila kitu ni timing. Kuna siku mambo yataerupt hapa. Hao watu wanaojiona ni superior wataingia kwenye vungu za vitanda, na ndio siku watajua sisi ni binadamu, sio miungu. Unajua, ukikaa madarakani muda mrefu sana, kwa mfano CCM imekaa miaka 63, wanatend kujisahau, wanaamini kwamba wao ni Mungu, wanaamini nchi ni mali yao. Kwa sisi wengine wote tukiwa tunazungumza, wanaona kama ni sisi ni wavamizi, tunataka kuchukua mali yao, kama mtu anaingia shambani kwako. It's very wrong.
Aliyoyatoa ni kwamba Mali za chama mosi, bado ziko chini ya bodi ya wadhamini wa chama. Pili, mali za chama bado ziko chini kwenye usimamizi au management ya bodi ya wadhamini wa chama.